Katika video leo nitakufunza na kukuelezea dawa tatu bora zinazohusiana na masuala mazima ya uvuto. Ukisikia uvuto basi ujue ni kule kupendeka, kukubalika, kuheshimika, kupata cheo, umeelewa, na mambo yako yote yale ya msingi ambayo unayohitaji yaweze kufunguka. Basi dawa zinazofungua ni dawa zile ambazo zinazohusiana na masuala mazima ya uvuto. Kwa hiyo utakapokuwa una uvuto, mambo yako mengi sana yanaweza yakafunguka kiwepesi, lakini kama hautakuwa na uvuto, basi mambo yako mengi sana yanaweza kafanyaje? Yanaweza yakaharibika. Kwa hiyo jitahidi kwa kila hali, jitahidi kwa kadari Mungu atakapokuwa amekuwezesha, basi jitahidi utumie sana dawa zinazohusiana na masuala ya uvuto. Zipo dawa za namna mbalimbali zinazohusiana na masuala ya uvuto, ila mimi nitakutajia dawa tatu tu ambazo ni dawa bora bora katika swala zima la uvuto. Hizi dawa utajitahidi kama wewe ni mjuzi wa mitishamba, basi unaweza kaingia porini na ukazitafuta, au kama wewe labda si mjuzi, basi ingia madukani na ziulizie hizi dawa, watakupa. Na hizi dawa unaweza kuzitumia kwa moja moja, labda kama unaweza kutumia moja moja au ukazichanganya zote kwa pamoja na ukazitumia, nazo zinaweza kukupa majibu yaliyokuwa mazuri. Unaweza kutumia dawa hii moja moja au ukachukua zote kwa pamoja, dawa hizi tatu ukazichanganya na ukaweza kutumia. Na matumizi ya dawa hizi, unaweza kufanya matumizi ya namna kuu tatu. Ukafanya matumizi ya kuoga, ukafanya matumizi ya kupaka na ukafanya matumizi ya kujifusha. Kwa hiyo hizi njia tatu zote ukawa umezitumia. Hizi ni dawa tatu bora za uvuto. Dawa ya kwanza kabisa ni dawa ambayo inaitwa Kasela. Hii ni dawa ya kwanza ambayo inaitwa Kasela, inatokea ukanda wa magharibi huko, bimaana Tabora, Kigoma na sehemu ambazo ni Shinyanga inapatikana sana hii dawa. Kwa hiyo jitahidi kwamba uitafute hii dawa. Hii dawa inaitwa Kasela, na Kasela ziko za namna mbili, nadhani katika darasa zangu nishalitolea darasa. Hii dawa nishaitolea darasa katika darasa langu la nyuma, nilizungumzia zipo kasela za namna mbili. Kwa kuna kasela ya pwani na kasela ya bara. Sasa mimi nazungumzia hapa kasela ya bara, sizungumzii kasela ya pwani. Kwa tafuta kasela ya bara nayo ndio uweze kuitumia katika swala la uvuto. Hii ni dawa ya kwanza kabisa ambayo ni dawa inayoitwa Kasela, na kasela tunaitumia hapa ni kasela ya bara. Dawa ya pili ambayo inabidi wewe uitafute ni dawa ambayo inaitwa Mnyakasozi. Umeelewa? Hii dawa inaitwa Mnyakasozi au kwa jina lingine ni Dokter. Kwa hiyo tafuta hii dawa. Lakini kama utakuwa uko upande wa pwani, hii dawa inapatikanika ukanda huo huo ambao ni wa magharibi. Nenda Tabora, nenda Mwanza, nenda Shinyanga, Kigoma, Sumbawanga, hii dawa utaikuta. Hii ni dawa ya pili bora katika swala zima la uvuto. Hii ni dawa ya pili bora katika swala ya uvuto. Dawa nyingine ya tatu ni dawa inayoitwa Mwita. Hii ni dawa ya tatu ambayo inaitwa Mwita. Mwita ni dawa bora sana na ni nzuri katika swala zima la uvuto, kutengeneza nuru, kutengeneza kukubalika, au vile vile kuita kitu kilichokuwa mbali. Inafanya kazi katika biashara, huvuta wateja, huvuta mapenzi, huvuta mtu aliyekukimbia. Hii inaitwa Mwita. Ni dawa nzuri sana, na hii katika mikoa ya pwani hupatikana kwa wepesi zaidi, hupatikana kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo tafuta dawa hii ambayo inaitwa Mwita, ni dawa nzuri nzuri. Hizi dawa tatu ambazo nimetaka mimi leo nikuletee kwa ajili ya kuweza kufungua mambo, kwa ajili ya kufungua riski, kufungua uchumi, kufungua mali na kufungua mipangilio mizima itakayoweza kukuwezesha katika maendeleo ya kiuchumi. Hizi ni dawa tatu bora zinazohusiana na masuala mazima ya uvuto, kutengeneza nuru, kuondoa nuksi, kuondoa mikosi. Ni dawa tatu bora, zitafute. Nimekueleza awali kwamba unaweza ukachukua dawa hizi zote tatu kwa pamoja, ukazichanganya, ukatumia kuoga, kujifusha, kupaka, au ukachukua dawa moja moja ukatumia katika swala zima la matumizi. Kwa leo mimi niishie hapa. Kama utakuwa na swali au maoni, waweza ukaacha komenti yako ili tuweze kupata maono juu ya kile nini ambacho unachokifikiria. Tuzidi kuwaleteni darasa nyingi zaidi kupitia maoni yenu. Kama utakuwa na shida ya visomo vya dua, tiba za asili, dawa za mitishamba, basi waweza kufika dukani kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Duka letu linaitwa Manyema Herbalist Clinic.
Anayekuletea darasa hizi si mwingine ni wako Maalim Kombo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.